Mimi ni mzee Efron Alfonsi Rutajumbukirwa, ni mzaliwa wa kijiji hiki cha Kasharu, kata ya Kasharu. Kwa kweli tangu mimi nimezaliwa mpaka sasa na tangu ulimwengu umekuwepo, wakazi wa maeneo haya tumekuwa tukivuka kwenda ng'ambo kupitia kwenye mtumbwi, watu kwenye mtumbwi, baisikeli kwenye mtumbwi, pikipiki kwenye mtumbwi. Kwa kweli imekuwa ni tatizo la kudumu la miaka mingi. Kwa kweli tunahitaji msaada mkubwa sana wa kujengewa daraja. Athari ni nyingi, kuna watu kutumbukia kwenye mtumbwi, athari ni nyingi. Wakati wa masika, mama mwenye mimba kwenda Mugana hospitali ni kikwazo moja kwa moja. Kupita hapa mimba hafiki hospitali kwa muda mwafaka ni tatizo.
Uzoefu wangu ni kwamba katika kuvuka hapa tumeshuhudia watu wengi wakitumbukia majini hapa, kwa sababu wakati wa hasa wakati wa masika maji kama ya mkoa yamejaa sana, watu kuvuka ni kutoka ng'ambo hii mpaka kule mtumbwi kama ulivyoona ulivyoshuhudia hapa. Yaani watu wanakwenda kwa mtumbwi, na kwa hiyo inakuwa ni shida sana. Watu wengine wanatumbukia ndani humu. Msaada wa kuwaokoa ni kidogo sana, watu wengine wanakufa. Na kwa hiyo tukipata daraja itakuwa tumefanikiwa kuangalau kuepukana hasa na madhara hayo.
Jina langu naitwa Stella Tadeo Karumuna. Mimi ni mkazi wa kijiji Kasharu. Ni kusema kweli hapa tuwa tunapata shida sana. Manake usumbufu ambao uko hapa ikiwa masika, yani maji yanajaa mpaka kule kwenye mwembe. Kwa hiyo hata kama una mgonjwa una nini inakuwa shida sana. Watu huwa wanavusha watu mwisho, kwa mfano ni saa 12. Sasa mgonjwa anaweza akashikwa usiku, unashindwa jinsi ya kumpeleka kwenye huduma. Kusema kweli kama hili nani, mvua ikiwa masika, mvua inakuwa kubwa sana, watu wanapata shida sana, wanadondoka kwenye maji. Sawa? Alafu yani inakuwa ni usumbufu mkubwa sana kwenda mjini. Kuzunguka kule ni mbali, na kwa mfano kama hivi daraja likiwa hapa panakuwa karibu, usumbufu unakuwa umepungua. Na hata ukiwa na mgonjwa, ukiwa na shughuli zako nyingine za mtu binafsi unaweza kuwahi mjini.
Tuna hospitali yetu pale Butainamwa. Ukifika pale Butainamwa unakuta umemleta mgonjwa, halafu anakuambia kwamba mpeleke, anapasha address aende wapi? Mgana. Kwa hiyo kama ni usiku utasubiri iwe mpaka saa 1, na wakati huo huo ugonjwa unapozidi huenda mtu akapoteza maisha kwa kutokuwa na mawasiliano. Lakini tukishapata daraja moja kwa moja, huyu mtu tutakuwa tunawahi kufika pale hospitalini au kumpeleka mjini government.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.